Ukaliendeleza na ukaelewe jambo na au kalielewe vizuri. Kuna watu ambao unakuta yupo mbele za Mungu anaomba kila siku. Mungu kamuonesha vitu vingi kwamba atampatia, kamuonesha mambo mengi kwamba Bwana anahitaji ampe, lakini hajajua kwamba lile jambo ambalo Mungu kamuonesha au kamfunulia au kamwahidi ndilo linalosababisha anafuatiliwa sana, ndilo linalosababisha mpaka sasa unakuta mtu anaanza kukata tamaa. Watu wangekuwa wanajua kwamba Mungu anawaandalia nini, sidhani kama wangekuwa wanakata tamaa. Watu wengi unakuta wanakata tamaa wanapokaribia kufika wakati wa kupata lile hitaji lake. Nikawa nasema kwamba nadhani Jumapili ijayo kwamba ile iliyoisha kwamba kuna watu ambao wanaomba mbele za Mungu, wengine mpaka wanakata tamaa, lakini hawajajua kwamba Mungu anahitaji awabariki kwa wakati ule aliyoweka yeye. Mungu anahitaji ampatie lile jambo kwa wakati aliyoweka yeye. Na ndio maana hata Ibrahimu mwenyewe alisubiri, akuangalia nasubiri kwa wakati gani. Kuna wakati ulipita alianza kukata tamaa, lakini bado aliendelea kumwamini Mungu. Na ndio maana Mungu alipomwambia kwamba nitolee mwanao sadaka, alijua kwamba Mungu huyu aliyenipa huyu mtoto atanipa tena. Na yeye mwenyewe ndiye ananiambia kwamba nifanyeje? Nitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kujua kwamba Mungu anahitaji anibariki kwa wakati aliyoweka yeye. Kwa nini nafundisha? Inafundisha ili kwa yule mtu ambaye unakuta anakata tamaa, anaomba, lakini anavyoingia mbele za Mungu, Mungu anamwambia kwamba atampa kitu fulani, atampa kitu fulani, atampandisha level fulani. Lakini kila Bwana anapomwambia kwamba atampandisha level fulani, atampa hiki, kinainua majaribu kwenye maisha yake. Kinainua majaribu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo ambalo tunaliomba mbele za Mungu, kuna mambo mengine ambayo unaenda kuomba, Mungu anayahitaji sawa akakupe na zaidi vile unavyoomba, lakini anahitaji akupe kwa wakati yeye anaotaka. Tatizo gani linalofanya watu wengi wanakata tamaa? Ni kwa sababu unakuta yeye anavyoenda mbele za Mungu kuomba, anahitaji Mungu amjibu yeye kama anavyohitaji yeye. Anaenda mbele za Mungu anamwambia Mungu, ninaomba ukanipe hili na hili na hili. Anasubiri ndani ya siku 2, huyo mtu anaanza kukata tamaa. Anaanza kuona Mungu hajamjibu. Anaanza kuona Mungu hayuko pamoja naye. Lakini hajajua kwamba Mungu kuna jambo analomwandalia, jambo zuri, lakini lazima akalisubiri hilo jambo ili asikate tamaa. Na changamoto inayokuja, mtu kishaanza kuwaza kwamba sijui kama Mungu atanipa hili, sijui kama itakuwa hivi, adui anaweka ile roho ya kukukatisha tamaa ili ionekane kwamba hutolipata tena, ili ionekane kwamba umeshindwa tena, au hutolipata lile jambo ambalo Mungu ameliweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna watu ambao unakuta wanakata tamaa, lakini kwenye kukata tamaa wanakata tamaa kwenye wakati ambao Mungu anahitaji awabariki. Wanakata tamaa kwenye wakati ambao Mungu ashawawekea jambo kwamba atampa hili. Unakuta mtu anakata tamaa. Unakuta mtu huyu anamwacha Mungu. Lakini kuna wengine ambao wapo katika wakati sahihi, ndio jambo ambalo nahitaji tulione. Kuna wengine ambao ashafika wakati sahihi wa kuinuliwa kwake, lakini hilo jambo bado hajaliona. Nilifundisha kidogo, lakini nahitaji tuliendeleze ili upate kulielewa vizuri. Unakuta mtu wakati wake wa kuinuliwa ushafika, lakini bado hajaona lile jambo ambalo Mungu kamwahidi, na bado hajajua kama wakati ushafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuone kwa kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 36. Waebrania 10 mstari wa 36.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnahitaji saburi, mkisha kuisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Maana yake mnahitaji uvumilivu, mnahitaji kusubiri, hauhitaji kukata tamaa. Ukishakwisha kuyafanya mapenzi ya Mungu ili upate nini? Ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine ambao unakuta yeye yupo kwenye maombi kila siku anaomba, lakini vile anavyoomba Mungu anamwahidi, anamwambia kwamba anamuonesha kwamba atampa jambo fulani, jambo fulani. Watu wengi kwenye wakati wa kusubiri ndipo unapokuta watu wengi wanakata tamaa. Kwenye wakati wa kusubiri lile jambo lake ili alipate, ndipo unapokuta mtu anakata tamaa. Na unakuta mtu mwingine ashafika kwenye wakati wa kuinuliwa kwake, lakini kwa sababu alikata tamaa, aliacha kuomba, unakuta kuna watu wengine mpaka wanaanza kusema Mungu hawezi akanijibu tena. Anasema kwamba Mungu hawezi akatenda tena, amekata tamaa. Biblia inasemaje? Mahitaji saburi, ili mkishakwisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Sio mkishakwisha kuyafanya yale mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu anaweza kukwambia kwamba upo mbele za Mungu naomba, anakuambia tenda ile jambo, elekea hapa, fanya hivi. Kwa sababu wewe umekata tamaa, unahitaji kumsikiliza Mungu, unafanya vile ambavyo unataka wewe. Unakuta kwenye wakati ule ambao Mungu anahitaji kukuinua, huo wakati ushafika, lakini bado lile jambo halijadhihirika kwenye maisha yako. Bado unalisubiri tu, bado wewe unaendelea tu. Watu wengine unakuta washajua mambo. Ukianza kuangalia mambo yote watu walioahidiwa nyuma, mtu mwingine sasa hivi hawezi akayakumbuka na bado hajadhihirika, hayakumbuki. Unaweza ukakuta hata ashaacha kuyaombea. Anaweza kusema, kwa nini? Kwa sababu ile jambo alilikatia tamaa, aliona ili jambo Mungu hawezi akafanyaje? Akanijibu. Ili jambo siwezi nikalipata tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja napenda sana mfano wa Yusufu. Napenda sana. Yusufu yeye alisubiri. Haijalishi yeye aliingia gerezani bila kosa, yeye alienda tu, alijua kwamba kuna wakati unafika ambao Mungu kaniahidi. Unajua kuna watu wengine wanaahidiwa na Mungu lakini hawajajua kwamba zile ahadi walizozibeba, yale mambo aliyoyabeba ndio yanayosababisha mpaka sasa adui anapingana nao ili wasiyapate. Hawajui. Yeye alisubiri, aliendelea kumwamini Mungu. Na changamoto ya Yusufu haikuanza eti alipoanza kuomba. Alivyo, yani anawezekana akawa alikuwa anaomba vizuri, wako vizuri na ndugu zake. Kilichokuja kikainua tatizo ni lile jambo aliloahidiwa na Mungu. Kwa kuna watu wengine wanakuta kwenye maisha wanayoishi sasa, sio kwa sababu eti alitakiwa, ni kwa sababu ya kile kitu alichokibeba. Na huyo mtu asipojua, unaweza kukuta mtu anaanza kukata tamaa kwa sababu ya kile kitu alichokibeba. Na watu wengi hawajui. Kuna watu wengine hapa tukianza kusema kwamba tukumbushane, au unakumbuka lile jambo ambalo Mungu alikuahidi hata tuseme 2022, kati ya mambo 10 atakwambia mambo mawili. Kwa nini? Mengine haya ashayaacha. Na unakuta bado hajadhihirika bado. Anawaza mengine. Na hilo jambo ambalo Mungu amekuahidi kukupa ni wewe mwenyewe, manake lazima utalipokea. Ulitakiwa kulipokea. Unajua kuna watu wengine wanaondoka hapa lakini bado hawajapata lile jambo ambalo wengine wanakufa mpaka na ndoto zao. Ana kwamba anahitaji kufanya hili, Kuna ahadi za Mungu alizomwahidi lakini haziziriki, hazifiki. Mtu mwingine hapo kwenye wakati wa namna hiyo huanza kukata tamaa. Biblia inasemaje kwamba wahitaji saburi kisha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni nini? Inahitaji kusubiri, kumsikiliza Mungu anasema nini na kufanya kile ambacho Mungu anasema kwenye maisha yako. Haijalishi ni jambo gani unalopitia sasa. Usiangalie jambo unalopitia sasa. Angalia, je, baada ya Mungu kuniahidi. Ngoja niwape ushuhuda kidogo. Nakumbuka majuzi hivi wiki nadhani iliyoisha, nilikuwa ninaenda mbele za Mungu kuomba. Nikianza kuomba ili Mungu anioneshe mambo yangu, sioni jambo lolote. Lakini nikianza kuomba kwa ajili ya kuwaombea wanangu wa kiroho, Mungu ananionyesha afanye hivi, niwaombee hivi, waelekea. Kawa nashangaa sana. Kawa najiuliza, hivi kwa nini nikianza kuomba hata Mungu ni jambo gani uliolipanga kwangu sioni? Nikajiuliza, au nimemkosea Mungu wapi? Wapi nimemkosea Mungu? Maombi yangu mengi nikaweka maombi ya kuomba rehema. Omba rehema na kumshukuru Mungu. Omba sana sana kwa ni kuomba rehema. Nikienda tena mbele za Mungu kuomba, sioni jambo lolote juu yangu. Mpaka jamii nilikuwa nakata tamaa, unaingia kuomba hivi. Ukikaa kwenye utulivu, nimemaliza maombi, nikaa kwenye utulivu, unaonyesha jambo lingine tofauti kabisa na alikuhusu. Lakini nikianza kuombea wanangu wa kiroho, Mungu anaonyesha jambo. Mungu anazungumza. Kana najiuliza, maombi yangu mengi yalikuwa nimekata tamaa, nikajua yani naomba kwa ajili ya kuomba rehema tu, naomba rehema maombi yangu yote. Nikajua mpaka hapa kuna sehemu inawezekana nimeenda ndivyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaanza kuomba rehema tu. Yaani ukikaa hivi ni mwambia Mungu naomba unisamehe. Ukiinuka tu hivi, Mungu naomba unisamehe. Yaani ukiwa hata yani popote unamwambia Mungu tu naomba unisamehe. Lakini tena ukienda kuomba, kiingia mbele za Mungu tena kuomba ili Mungu aseme. Nikakata tamaa, nikajiuliza ni mambo gani yanayoendelea. Baadaye nakumbuka kuna mtumishi mmoja alinitafuta. Mtumishi mmoja alinitafuta. Namuonaga mara moja moja lakini alinitafuta. Nikajiuliza, hivi ananitafuta kuna nini? Nijiuliza maswali mengi. Inakuwaje mpaka ananitafuta? Basi na nili nikamjibu kwa sababu alinitumia message TikTok, nikamjibu. Akaniambia unaendeleaje mtumishi wa Mungu? Nikamwambia naendelea vizuri. Akaniuliza tena mara ya pili, unaendeleaje mtumishi wa Mungu? Nikamwambia naendelea vizuri. Mara ya tatu unaendeleaje? Sema hapa. Nikamwambia zungumza nami ambalo Bwana amekwambia. Akanipa namba, akaniambia nitafute. Nikamtafuta. Hapo hapo. Akanambia maombi yako mengi umeomba ukiwa unamwambia Mungu akusamehe. Akasema ndio. Akanambia Bwana ananiambia hujakosea sehemu yoyote, lakini kuna hatua anahitaji kupeleka. Akanambia kuna mazingira, kuna sehemu anahitaji akutoe na kuna sehemu anahitaji akupeleke. Lakini wewe unatakiwa unavyojiona, usijione tena unavyojiona hivi, jione huko mbali. Nikasema okay. Nikasema ndio maana Mungu alikuwa, yaani kila kitu kilichokuwa kinaendelea kanambia. Kajua. Nikasema kumbe Mungu anaweza akawa anahitaji kumpandisha, kumpeleka mtu kwenye sehemu fulani, akawa amenyamaza aone kwamba utafanyaje. Je, utakata tamaa au utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alinitafuta. Baada ya hapo mimi nikaingia kwenye maombi tu ya kumshukuru Mungu. Na siku ya leo alipokuwa amenitafuta, nakumbuka nilikuwa nipo nafundisha.
Mida ya mchana. Nilikuwa nafundisha nisikia nguvu, yaani nisikia kama mwili hivi umebanwa. Nilikuwa wakifundisha, kaanza kuomba. Nilianza kuomba pale, sijui nitumia muda gani, lakini nilikuwa nahisi nimebanwa hivi. Yaani unaomba, nilikuwa live naomba hivi mpaka unaanza kama hivi kulia. Hauwezi kujizuia. Yaani naganda hivi nikijigusa hivi hata kitu, yaani siwezi nikahisi kwamba hapa nimejigusa. Hata ile nguvu ya kunyanyua simu nilikuwa simu, hata Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni yake kama nitafuta. Kwa sababu nilishangaa ile nitafuta kwa sababu hamna mawasiliano, hamna nini, na ni mtumishi tu. Sana. Akanieleza kila kitu. Nikasema kama Mungu, kumbe kuna watu wengine Mungu anawafunulia kuhusu mambo yangu, alafu mimi kumbe alikuwa anioneshi. Nikaingia mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru. Nikamwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo nikaanza kupata watu pia waliokata tamaa, waliovunjika moyo. Kuna mdada mmoja akanitafuta. Ananiambia mtumishi, nimepata namba yako, ndio. Ananiambia kuna kipindi cha nyuma nilimkoseaga Mungu. Sasa ninaenda mbele za Mungu kila nikiomba rehema bado inakuja ile kwamba sijasamehewa, sijisikii amani. Sijisikii amani. Kila nikiomba mpaka nimepanga mpaka nibadilishe dini. Nimepanga nibadilishe dini. Rafiki yangu akaniambia kwamba ukibadilisha dini Mungu ndiye anakusamehe ile dhambi. Nikamwambia ndivyo ulivyoambiwa. Nimeambiwa na rafiki yangu kwamba kama natubu naona Mungu anisamehe, nikiwa Muislamu Mungu ananisamehe. Nikasema okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye Bwana akaniambia hivi, huyu mtu sio kwamba sijamsamehe, lakini ni kwa sababu anapoenda mbele, anapokuja kuomba kwangu, baada ya kuomba kumaliza, anasema kweli nilichokosea kweli Mungu anaweza akanisamehe. Adui anaweka roho ya kumkatisha tamaa, ya kuanza kumkumbusha mabaya yote, akumbuki mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakosa amani kabisa. Nikasema okay, kumbe kuna watu huku pia wanakata tamaa. Nikamwambia hivi, nikawa nimemtumia maandiko kwamba asome, na nikampa nafasi kwamba tutaomba. Akasoma, baadaye akaniambia kwamba bado kama sina amani. Nikamwambia okay, Bwana akaniambia omba naye. Kaomba naye jana, siku ya jana. Baadaye hivyo ameweza kuomba naye, akaniambia amepata amani. Nikasema okay, ashukuriwe Mungu. Bwana anaweza kusema, wewe kuna mambo mengine Mungu anaweza akanyamaza. Sio kwamba eti Yusufu alichokuwa anapitia Mungu alikuwa akiona. Sio kwamba hivyo. Lakini alisubiri, Mungu alisubiri aone kama je, huyu mtu hata kwa yote anayopitia ataniacha? Kuna watu wengine wanamwacha Mungu kwa sababu ya kile kitu wanachokipitia sasa. Kuna watu wengine yani anaona kwamba Mungu sasa hawezi akamjibu tena kwa sababu ya lile jambo analopitia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kubadilisha nini? Kuwa na moyo wa kuvumilia. Ukijua kwamba na ukisubiri kwamba Mungu kuna wakati anahitaji akubariki sasa. Kuna wakati anahitaji akuinue sasa. Kuna wakati unafika anahitaji akupatie lile jambo ambalo umemuomba kwa muda mrefu. Lakini kwenye wakati unahitaji kufanya, maana kila kitu kina majira yake. Na ndio maana hata Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuja hapa duniani, hakuja kwa sababu ya jambo, alikuja kwa sababu ya kutuokoa, lakini alisubiri mpaka wakati wake ufike ili aanze kufanya kazi. Kuna wakati sahihi. Alisubiri miaka 30 ili aanze kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alisubiri kwanza. Kuna watu wengine ambao wengi sana, wengi sana huwa wanakata tamaa, wajui kwamba kuna wakati ambao unakuja ambao Mungu anahitaji akampe jambo jema kwa maisha yake, jambo zuri kwa maisha yake. Unakuta mtu anakata tamaa, anavunjika moyo. Ni kwa sababu gani? Ajui kwamba kila alichokibeba adui hajawahi kumwazia mtu yote vizuri, hajawahi. Kila siku adui anakuwazia kufelishe. Na ndio maana hata Ayubu alipoonekana kwamba ana kila kitu na anamtumikia Mungu kwa uaminifu, adui akasema, unaona Bwana, sikiliza, huyu tukishaondoa mambo yote aliyonayo atafanyaje? Atakuacha. Ukishaondoa yote haya alionayo atakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui alikuwa anajua. Akasema hilo tu. Mungu Yesu mwenyewe anataka ajiaminishe kwanza. Akasema hilo tu. Okay, sawa. Kaondoa yote lakini usiondoe uhai wake. Kila kitu kaondoka. Yeye mwenyewe mpaka akawa na vidonda, hata nguo havai. Ifikie kwa mtu ambaye yuko mahali hapo. Kila kitu kinaondoka, mifugo yote inaondoka, mali zote zinaondoka. Wewe mwenyewe unaumwa mpaka hata na nguo huvai, alafu unasema Bwana ataniokoa. Na ukienda kwenye maombi kuomba unakuta Mungu ananyamaza, azungumzi. Mpaka hata mtu wako wa karibu anaanza kwambia wewe sumkana, mpaka watoto wake wote wakafanyaje? Wakafariki. Mungu, wewe sumkane wewe Bwana Mungu wako ili upate kufanyaje kupona. Mkaka alijua kwamba hii ni pigo la Bwana hili. Taja ampitishe, amuoneshe kwamba yeye ni Bwana. Ayubu sio kwamba eti alikuwa ombi, lakini kwa sababu ya lile jambo Mungu alihitaji ampandishe roho nyingine. Kuna watu mahali hapo wanahitaji Mungu apandishe roho nyingine, lakini kwenye kupandishwa huwa wengi wanakata tamaa. Yeye mtu anawaza kwamba kupandishwa tu, awaze kwamba kuna wakati ambao utanihitaji nisubiri na kuna wakati ambao utanihitaji kwamba nijue kwamba Mungu anijaribu kwanza. Ndio maana hata Ayubu alisemaje? Alisema Mungu akishanihakikisha nitafanyaje? Nitatoka kama dhahabu, nitang'aa. Dhahabu hapo kama haijapitishwa kwenye moto unaweza ukaipita kama jiwe. Pita kwenye moto, kila mtu anafanyaje? Hata mtoto mdogo anaanza anakiona kitu kizuri. Sasa hivi inawezekana kuna watu wanakuona kwamba wao una maana. Endelea kumtumikia Mungu mpaka akupe lile jambo. Endelea kumng'ang'ania Mungu ukijua kwamba kuna jambo ambalo Mungu ananiandalia kwa maisha yangu. Uje uone kwamba hata watu ambao wanakuona sasa hivi ni wa nini, watajua thamani yako. Watajua nini? Thamani yako. Watu wengi ambao tulionao wao wanasubirigi nipate jambo fulani, nipate kitu fulani. Leo ndo nakwambia jambo moja kwamba kwenye kusubiri nipate jambo fulani, subiri kwamba Mungu akuhakikishe kwanza ndio jambo liwazo kwenye maisha yako, alafu kwenye kuinuliwa utashangaa sana. Angalia Ayubu baada ya kupitishwa, Bwana akasema inatosha, acha niachilie nini baraka juu yake. Kila kitu kilichoondoka kilirudi na zaidi zaidi sana. Kuna watu wengine wanaweza, ili jambo huwa naizungumza sana, unakuta mtu yupo kwenye maombi, leka sakata paradia, Baba naomba ukafungue baraka na neema zako kwenye maisha yangu. Bwana naomba uchumi, naomba hili. Yupo kwenye maombi, Mungu anamwambia hivi, toka kwenye maombi, naona hii fedha ulionayo, kuna mhitaji, kuna mwanangu fulani yuko sehemu fulani, kalimpatia. Ndio unaweza ukajua kwamba watu wana sababu ambazo hazina msingi. Bwana, mwingine mtu anaweza kaanza kwa jina la Yesu Kristo, hata mambo yanaweza akawa anajua mpaka kwenye mambo yanarusha teke. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja huyu adui anahitaji kuniondoa kwenye maombi.
Anavunja wakati ambao Mungu amemwambia akafanyeje. Tatizo liko wapi? Kutokumsikiliza Mungu anasema nini. Na kutokumsikiliza Mungu inakujaje? Kwamba mtu amejiwekea kwenye maisha kwamba Mungu atakuja jambo, atakuwa na yeye jibu lake litakuwa ni ndio. Ndio. Hivi. Ajue kwamba Mungu anaweza akamwambia kwamba fanya hili kwanza. Elekea hapa kwanza. Ajue. Ajue. Mimi nahitaji kwenye maisha yako kuanzia sasa ujue kwamba kuna jambo ambalo Mungu anahitaji. Yaani kuna sehemu Mungu anahitaji anipandishe na nipeleke. Lakini hiyo sehemu ili nifikie inahitaji nisubiri kwanza. Nisubiri kwanza. Ili upate lile jambo ambalo unahitaji Mungu akalitende kwenye maisha yako. Unahitaji kufanya kusubiri kwanza. Haijalishi ni mambo mangapi ulionayo sasa. Wewe kitakachokubidi ni kusubiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusubiri kwanza. Usiangalie ni mambo mangapi ulionayo. Usiangalie hayo. Angalia ni jambo gani Mungu kalipanga kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Maana yake hiyo ahadi lazima itafika, lakini inahitaji nini? Haleluya. Yaani hivi tukianza kutazama kila mtu hapo, nadhani kuna mambo ambayo Mungu ashamwahidi kwa maisha yake. Kuna mtu Mungu amemwambia atampa biashara, atamuinua kihuduma, atampa gari, atampa nyumba, atampa jambo fulani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatuwazia mema. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, hapa duniani mara 100 na mbinguni nini? Uzima wa milele. Sasa hiyo mara 100 inahitaji nini? Mungu anajua kwamba hiyo mara 100 ataitimizaje. Wewe kinachobidi sana kwa maisha yako ni kumsikiliza Mungu ili ukawe na uzima wa milele. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, jiulize kwa nini watu wengi utafuta vitu kuliko kutafuta Bwana. Utafuta vitu kuliko kumtafuta nani? Bwana. Ngoja tuje tuone kwa kitabu kingine. Bwana anasemaje? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Kuna jambo ambalo unahitaji ukalielewa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasemaje? Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Itakuwa utakaposikia nini? Sauti ya Bwana Mungu wako. Au sio kuisikia tu, anasema kwa bidii. Haleluya. Kwa bidii. Jiulize kwa nini watu wengi unakuta tupo kwenye sana sana kwenye kutafuta sana. Nakuta mtu mbele za Bwana ana dakika moja au dakika 5. Baba, katika jina la Yesu, kwenye hiyo dakika moja dakika 5 anaiomba rehema, anamshukuru Mungu, anaomba mahitaji yake, anaombea wanaye, anaomba Mungu amfanikishe, anaenda kwenye shughuli zake. Masaa 12 yupo akiwa anatafuta fedha, alafu anahitaji Mungu ambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio jua kwamba watu ni tofauti sana.
Na akiomba bila kupata majibu, aanze kulaumu. Kulaumu. Inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kuisikia, kwa bidii. Kuwa na kiu kwamba Mungu anahitaji nifanye nini? Mungu anahitaji nielekee wapi? Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza kuyafanya maagizo nini akuagizayo. Alafu anasemaje? Anasema ndipo Bwana atakapofanyaje? Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yako yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Mstari wa pili anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo nini? Sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna watu wengine yeye unakuta kila kitu anamwamini Mungu. Kila kitu afanyaje? Nilikuwa nawapa ushuhuda mmoja kwamba mimi sana sana nina jambo moja ambalo nimeliweka na nishapata majibu sana. Kilibeba linaweza likakusaidia na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko hivi. Ninamwamini Mungu kwamba kila kitu anaweza akanipatia kwenye maisha yangu. Ninafanyaga jambo moja, nikiona nina uhitaji wa kitu huwa ninatoa ili nipate zaidi. Na inawezekana nimetoa kidogo kidogo, lakini natoa ili nipate zaidi. Nakumbuka kipindi cha nyuma hapa kidogo, nilikuwa ninatembea hivi, kwa tumekutana na alikuwa ni mhitaji tu, yupo barabarani. Nikiangalia hivi mfukoni sina fedha, nilikuwa na 1000 tu. 1000. Sijui kuna kitu gani nilichokuwa nahitaji nikakinunua. Nikaitoa nikampa. Nimetoa 1000, hata matumaini ya nauli hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi nikasema acha nikakope kwenye simu yangu ili nifanyeje? Fanya ile jambo langu. Lakini nilichomwambia Mungu nimwambia hivi, unaona hii fedha niliyotoa? Sio kwamba eti nimeitoa ilikuwa ina majukumu yake. Mimi nimekupa wewe Bwana, nimekukopesha wewe. Na nikamwambia kwamba unaona Mungu, yote nilionayo nina hili na hili na hili. Bwana kanitimizie. Unaona nilichotoa. Maana unajua kuna wakati unaweza ukatoa ukasema ah, hii nimetoa kwa ajili. Lakini kuna nyingine unasema hii ndio niliyokuwa nayo Bwana, hii nimekupa wewe, sijampa yule. Maana hii ya Bwana isingekuwepo nisingetoa kwa sababu ilikuwa na majukumu. Bwana Yesu nikasema Bwana, hii nimekupa wewe, sio kama nimempa yeye, nimekupa wewe. Napanda hivi kwenye gari nikashangaa kama 80,000 naingia. Alafu mtu anakuambia kwamba wewe nikutumia hela ya maji. Sema okay. Nikashangaa hivi nisingeitoa ile buku hii 80,000 maji angekuta ukumbuka saa ngapi? Unakuta unaanza kutumia maji hata ana muda mrefu hata hayo maji hajui kwamba unaendeleaje. Nikasema okay, asante Bwana. Hata kuna ushuhuda niliowapa, nakumbuka Jumapili nadhani zilizopita hivi au mwezi uliopita. Maana nilikuwa na babangu wa kiroho. Kuna jambo alikuwa anaenda kufanya. Sasa mimi nilikuwa sina pesa sasa, alafu nasikia ndani yangu kwamba hili jambo naenda kufanya nililipie mimi. Yaani nilikuwa na kama shilingi ngapi? Nilikuwa na kama 2500 hivi 3000. Kiangalia kwenye hiyo fedha ilikuwa ipo nauli, ipo kila kitu. Alafu naambiwa kwamba jamaa naenda kufanya nikalipie. Nikaenda naye nini? Ipo nyuma nyuma, kumbe nimeambiwa kwamba afanyeje? Nikalipie. Haya. Nafika mle Baba alivyouliza nikamuuliza baba, hivi wamesema shilingi ngapi? Sasa baadaye nikawa nimesikia kama 1500, nikasema hey, Mungu wangu, 1500 hata nauli sisafiri tayari, sijui nafanyaje. Ndio akaniambia hamna, wamesema 500. Nikashangilia, nikasema acha nilipie, nikalipia, nikakimbia, nikasema baba mimi naenda. Nikasema hapa unaweza kajiuliza hivi huyo. Nikakimbia, nikasema acha niende. Nipo bado kwenye gari humo humo, nikawa nimepata 50,000. Nikatumia tena 50,000. Na 500. Sasa je, jiulize, je nikapata 1500? Nilikuwa nalilia kwamba nauli, si ningepata kama 150,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo unaweza ukafika hatua wewe mwambie tu Mungu. Unaona feri sasa, mwambie tu Mungu. Mimi nikiona feri sana namwambia Mungu kwamba hapa Bwana nakuhitaji wewe. Nakutegemea wewe. Nakusikiliza tu kwa kila kitu. Tenda juu ya hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta hata lile jambo unaloliomba linakuwa jepesi, unalipata. Jamani, wengine tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika. Ninajua Mungu alikonitoa. Ninajua. Ukiona sasa hivi unamwambia Bwana hivi, ngoja niwaambie, Mungu anatuwazia mema usiku na mchana. Inahitaji wewe kuamua kwa habari ya kumsikiliza yeye kwenye kila kitu. Lakini haka kasiku kadhaa haka kaliko kwa kamepita, niko kwa nashangaa hivi, mbona Mungu azungumzi nami? Bwana Mungu kweli alikuwa anahitaji anipandishe level nyingine kweli. Kwa sababu na nisijui kama Bwana angefunua, sijui mpaka sasa ningekuwa bado nipo naomba rehema hata sijui. Jamani, inafanyaje? Inasema kwamba na baraka zote zitakujilia utakapofanyaje? Kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna mambo mengine Mungu anaweza kukwambia mambo sio mepesi, yakawa ni magumu. Kuna vitu vingine Mungu anaweza kukwambia fanya visiwe vyepesi kabisa, vile ambavyo vile unavyofikiria. Lakini Mungu anahitaji akuinue kwenye hayo hayo Mungu aliyoyaweka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo gani? Ni kwa sababu watu huwa katika wakati sahihi, lakini hilo jambo wanaloliombea walipati kwa wakati sahihi. Kwa nini? Kumsikiliza Mungu na kusubiri kwanza. Kumsikiliza Mungu. Na hiyo roho ya kukata tamaa ni kuipinga asubuhi, mchana, jioni. Kwa sababu unaweza ukawa lile jambo ambalo Mungu kaliweka kwako. Mimi ngoja niwaambie jambo moja. Mimi nilikuwa na daftari nimeandika na nikiangalia ni daftari langu. Na mahitaji nilikuwa nimemuorodheshea Bwana. Alafu nilivyoandika yote nikamaliza yote nikayatia tiki. Mungu yote nikasema, Mungu wewe umetenda. Mimi sisubiri kwamba utende hii nitie tiki. Yote ushatenda. Yote niliyokuwa nimeandika Mungu ashayatenda mpaka sasa hivi. Yote. Tunaenda mengine. Ni kwa nini? Unajua jambo la kumwamini Mungu ni jambo lingine. Yaani tofauti na vile unavyowaza. Tofauti na nini? Na vile unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kumwamini Mungu. Iwe asubuhi, iwe mchana, muamini Mungu. Singekuwa la kumwamini Mungu, hamna jambo lolote ambalo lingekuwa linawezekana. Juzi hapa akawa amenitafuta mbaba mmoja yuko Mafinga, kanambia kwamba mtumishi, nimepewa namba yako. Ndio, nikamwambia, kanambia kwamba mke wangu anakuwa anapata uchungu lakini yuko hospitali muda mrefu tu azai. Nasema okay, ajifungue eh. Haya.
Wanataka ajifungue. Haya. Tunaomba. Haya. Tukaomba. Nikamwambia utanitafuta mchana kunipa tu majibu. Akanitafuta mchana, akaniambia bado yuko hospitali. Nikamwambia nani atakayeendako nani mchana? Akaniambia kuna watampelekea chakula. Wakifika wanipe nimwombee au niongee naye kabisa. Haya. Akafanya vile vile. Nikaongea naye na nikamwombea. Jioni akazidiwa zaidi, akapata uchungu zaidi. Akanipigia tena. Akawa analia tu. Akasema yuko vibaya sana. Alafu ajifungue. Nikamwambia okay, naomba kesho yake unajifungua. Nikamwambia sikumwambia kesho, nikamwambia leo leo unajifungua. Ananiambia haya. Nikamtamkia tu neno, nikamwambia uanze kumshukuru Mungu. Andaa kila kitu, unajifungua sasa. Kesho mimi utanitafuta kwa ajili ya kunipa ushuhuda. Kesho yake mchana ananitafuta na ananiambia nimejifungua, ashukuriwe Mungu. Jana wakamshukuru Mungu. Unajua kuna mambo mengine ambayo yanaweza kuwa yanaendelea kwako, kumbe Mungu anahitaji akuweke sawa. Mungu aliloniambia aliniambia kwamba unamwona huyo mtoto amemwandama sana ili wamuondoe kwa sababu ana kitu ndani yake, kuna kitu amekibeba. Akasema okay. Nikamwambia, lakini sikumwambia kwa undani zaidi kwa sababu singenielewa. Nikamwombea. Anajifungua ndani ya siku kadhaa. Jana yenyewe wanamshukuru Mungu, alafu baadaye ananitafuta anasema mtoto macho yake yameanza kuwa mekundu. Nikakumbuka lile jambo ambalo Bwana aliniambia. Nikasema okay. Nikasema tena namtamkia neno. Amepambana sana ili wamuondoe. Lakini lazima atafanyaje? Kwa sababu ni Mungu aliyeweka adui awe na mamlaka. Lazima atafanyaje? Na inawezekana akawa mtoto akawa ni chanzo cha yeye mwenyewe kuleta wokovu kwenye familia yao. Huwezi ukajua. Kwa Mungu anaweza akawa anasababisha jambo kwa maisha yako, sio kwa sababu eti hakupendi, kwa sababu kuna jambo ambalo anahitaji ukalipate jambo lingine zuri zaidi. Kwa sababu unamtumikia Mungu kwa uaminifu. Angalia wale watu wote ambao wanasema kwamba Mungu bado hajanibariki. Ukianza kuangalia kuna wana ahadi nyingi walizozibeba kutoka kwa Bwana, lakini bado hazijatimia. Kwa nini? Huwa anakata tamaa. Huwa anavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anakata tamaa. Tungekuwa watu wa kukata tamaa, niwaambieni ukweli, nisingekuwa mahali hapa. Mimi najua nikikwambia kwamba kuna vitu ambavyo ukiamua kuvishikilia sana, Mungu anaweza kusababishia jambo ambalo huwezi ukasahau kwako. Unatakiwa uanze kumwamini Mungu kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Jumapili ile iliyoisha niliwapa ushuhuda kwamba mimi nipo napitia changamoto, namwambia Mungu kwamba Mungu, sasa ni wakati sasa, naomba nikutumikie. Mungu ananyamaza, azungumze. Nimeanza kupata fedha, nimeanza kuwa na mambo mazuri. Mungu ananiambia ni wakati wa kutumika. Nikaanza kukataa, nikasema wewe nirudi kule. Tumika. Nikapigwa tu jambo moja tu. Siku hiyo hiyo, wiki hiyo hiyo nikasema niko tayari. Unajua kuna vitu vingine Mungu anaweza kavileta kwako, sio anahitaji akufundishe ili ukapate vitu vizuri kwa maisha yako. Tatizo la watu kukata tamaa kwa sababu hawamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuone kwa kitabu pia au kwa kitabu cha Luka 19 mstari wa 44. Ni jambo gani ambalo nahitaji tukaliona hapa? Watu kutojua majira yao ya kuinuliwa kwao. Unakuta mtu yupo kwenye majira ya kuinuliwa kwake lakini bado hajainuliwa. Yaani wengi sana hawatambui kwamba wapo katika wakati sahihi. Wengi hawatambui kwamba wapo katika wakati sahihi. Kitabu cha Luka 19 mstari wa 44. Kwamba watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu ukutambua majira ya kuinuliwa kwako. Ukutambua nini? Majira ya kuinuliwa kwako. Muulize jirani yako, hivi unatambua majira ya kuinuliwa kwako? Jiulize wewe ndani yako kwamba unatambua majira ya kuinuliwa kwako. Kwamba unajua kwamba ni majira gani ambao, ni wakati gani ambao Mungu ataniinua. Unajua? Muulize kama hujui, kuanzia leo maombi yako ni kumwambia Mungu majira ya kuinuliwa kwangu ni yapi? Ni lini? Watu wengi wamekata tamaa kwenye wakati wa kuinuliwa kwao. Wengi. Kwa sababu gani? Atambui majira. Anasema hivi, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Kwa sababu gani? Anasema hivi, wasikuachilie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu kutambua majira ya kuinuliwa kwako. Halo? Ulikuwa unatambua majira ya kuinuliwa kwako? Mwambie Mungu akakuonesha kuanzia leo. Mungu ni mwaminifu, yeye atakwambia kwamba wakati fulani ndipo nilipopanga kufanyaje. Hivyo unaomba kila siku, Mungu anakuambia kwamba nitakuinua. Yaani sasa hivi inawezekana kama unatembea na mguu, ukianza maombi wewe unajiona upo kwenye gari. Sasa hivi umeajiriwa, ukianza kuomba unakuta upo, unajiona upo kwenye ofisi yako na umeajiri watu wengine. Alafu unakuta inapita miaka haujapata ile jambo. Kuna watu wengine wanasema kwamba wakati wa Mungu ukifika ataniinua na nyamaza. Na hilo jambo analisahau. Sasa atakuinua kwa jambo hata ambao ulikumbuki. Mungu anatenda kwa maisha yako ili utambue kwamba pasipokuwa Mungu isingekuwa Bwana wetu usingelipata ile jambo ambalo ulikuwa unafanyaje. Sasa ukilisahau basi linaachwa. Haleluya. Kwa sababu watasema wataukalia jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hakutambua majira ya kuinuliwa kwako. Hakutambua nini? Majira ya kuinuliwa kwako. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu kwamba kuanzia sasa ukanipeleka katika njia ili nikatambue majira ya kuinuliwa kwangu ni yapi. Na usikate tamaa tena kwa maisha yako. Ni vitu ambavyo tumeona kwamba vinaweza vikasababisha usipate hata lile jambo. Unajua Mungu yeye anaweza akakuahidi kwako kwamba atakuinua kwa sababu yeye anakuwazia mema kila siku. Lakini hilo jambo lisitimie, na kuna watu wengine linatimia kwa sababu yaani wakati ushapita kindo wewe kutokea, kwa sababu ametambua. Halo? Angalia kwani Ibrahim alivyokuwa anamwambia Mungu, ninaomba mtoto, Mungu ana subiri, tulia, nitakubariki. Hawa akayaangalia na mke wake akasema, hapa ni kuzeeka, hapa tutakuwa na mvi, hapa hatuna mtoto. Jiongeze. Hai. Akaenda magotini kumuuliza Mungu. Akapata katoto. Mungu akawabariki. Mungu akanyamaza, hata kuzungumza, hata kumwambia Ibrahim wala umekosea, umefanyaje? Acha yatokee kumkuta. Mke wake hamtaki, anamtaka yule mtoto sasa aliyempata. Inakuwaje? Ibrahim akakumbuka, ngoja niende magotini kumwambia Bwana kwamba inakuwaje hapa. Mungu akamwambiaje? Kwani ulivyokuwa unafanya maamuzi ulikuja kwangu? Ulimsikiza nani? Mke wako. Kamsikiliza tena huyo huyo mke wako. Mungu anaweza kanyamaza. Kwa unaelekea nje hapo, kanyamaza kwanza. Usikate tamaa tena kwa maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaweza akawa amekaribia kuvileta kwako lakini visifike. Kwa sababu gani? Umekata tamaa. Ngoja nimalizie kwa haraka haraka kwa sababu hili nilihitaji nilimalizie leo. Wiki ile iliyoisha nilikata katikati. Leo nihitaji nilimalizie ili ukatambue vitu gani ambavyo vinaweza vikakuzuia. Na kuna vitu vingine ambavyo jua kwamba Mungu anahitaji umsikilize sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni kukosa ushuhuda wa ndani. Na ushuhuda wa ndani analeta nani? Roho Mtakatifu. Tusome kwa kitabu cha Warumi 8 mstari wa 14. Warumi 8 mstari wa 14. Inasemaje? Inasema hivi: kwa kuwa wote waongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Manake wewe unamtegemea Mungu akubariki vile unavyohitaji, lakini hauhitaji kuongozwa na Bwana na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa wale wote waongozwao na Roho wa Mungu, au ndio nini? Wana wa Mungu. Wewe Mungu anakuambia pitia hapa, wewe unapitia huko kwa sababu unaona mandazi. Unakosa kupitia huko ambapo huko unaona juisi, huko unaona maji. Sema nikanywe maji. Nende huko. Alafu unakuta upo rika satapa. Lakini Bwana anakuambia fanya hili jambo, Roho Mtakatifu anakushuhudia fanya hili. Mungu atusaidie sana. Sema Mungu naomba unisaidie sana. Kwa sababu Bwana asipotusaidia sijui kama hata yale mambo ambayo Mungu kayaweka kwetu tutayapata. Kwa kuwa wale wote waongozwao na nani? Na Roho wa Bwana, au ndio nini? Wana wa Mungu. Tutakeni kumsikiliza Mungu anasema nini. Au yote yapo katika kumsikiliza Mungu. Usipomsikiliza Mungu aweza akakuongoza. Hivi inawezekana kwamba nikwambie elekea hapo, wewe ukasema naelekea huko, alafu nikwambie nikuongoze. Si jambo ambalo haitawezekana. Na jambo sio, maana yake haiwezi ikatokea kwamba nikakupa lile jambo hata wewe ulikuwa unafanyaje? Nilikuwa nimepanga kukupa huko ulikokuwa unahitaji. Hata kwa Mungu ndivyo ilivyo. Tunatakiwa kujua. Tunatakiwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kuelewa kuanzia sasa. Kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Mtu anaweza akawa katika wakati sahihi, lakini zile baraka zisizipate alizoahidiwa na Mungu. Jambo la kwanza tumeona kwamba kutokuwa na imani na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo kuwa na maisha ya maombi, usikate tamaa. Kutambua ishara na sauti ya Mungu, kutambua mazingira, kwamba kutambua kwamba ni wakati sasa wa kuinuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ulipo unaweza ukasimama tunapoenda kuomba mbele za Mungu. Mwambie tena Bwana kwamba inawezekana ulikuwa unakata tamaa kipindi cha nyuma. Inawezekana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinazuia zile baraka zako zisizilike kwa maisha yako. Inawezekana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakamata kile kitu ambacho Mungu kakuahidi kwa maisha yako ili usikipate.
Mwambie Mungu kwamba akakusaidia kuanzia sasa. Mwambie Mungu akakuongoze. Mwambie Mungu akakusimamie kuanzia sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili upate kutoka sana, ngoja niwaambie jambo hili kabla tujaenda mbele za Mungu kuomba. Kuwa na moyo wa shukrani kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu kwenye kila jambo. Haijalishi ni jambo gani unapitia sasa, wewe mshukuru Mungu. Haijalishi ni vitu vingapi unaviona sasa, wewe mshukuru nani? Mshukuru Mungu. Inawezekana ile jambo unalopitia sio jambo lako unahitaji kupitia, na Bwana sio kwamba ati Bwana anahitaji kupitia hivyo, ni kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anakuandalia jambo zuri kwa maisha yako. Tengeneza mazingira ya kumshukuru Mungu, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe siku. Twende mbele za Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu ya mtakatifu takatifu, tuko mbele zako Bwana tukijikabidhi mkononi mwako Jehova Shama. Tunasema asante kwa sababu ya somo la siku ya leo Jehova. Tunasema asante kwa sababu ya neema uliyoachilia siku ya leo Mfalme amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu, pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa na utukufu Mungu wa Israeli. Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu Jehova. Unaweza Jehova Shama, unaweza mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu. Bwana, tunajikabidhi mkononi mwako Bwana siku ya leo. Tunahitaji neema yako na mkono wako Bwana. Tunahitaji Bwana ukatuongoze kwenye maisha yetu. Bwana, kuna mambo au kuna njia ambayo tulikuwa tunaelekea inasababisha hata lile jambo ambalo lile tupangia kwenye maisha yetu tusilipate. Jehova, tunaomba utusaidie. Tunaomba Bwana ukatuongoze. Tunaomba Bwana ukatusimamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu. Bwana ukatuongoze. Bwana ukatusimamie. Leso koradoshia manderebo sakata paradia. Lina mandaradose livandara kosata paraba indaranado shekete paradia liso raba shekete paya. Bwana, tunaomba neema yako Jehova, tunaomba neema yako Mungu wa Israeli, tunaomba neema yako Mtakatifu takatifu. Bwana, tunaomba ukatuongoza Jehova kwenye maisha yetu. Bwana, tunakuhitaji wewe Jehova, tunakuhitaji wewe Mungu wa Israeli, tunakuhitaji wewe Mtakatifu takatifu. Katusimamie Baba, katusimamie Mungu wa Israeli, maana Bwana sisi wenyewe bila wewe hatuwezi. Tunahitaji mkono wako na uongozi wako Jehova. Bwana katushike mkono, Bwana katuongoze Jehova Shama. Bwana, tunajikabidhi mkononi mwako Jehova. Bwana, tunasema asante juu ya siku ya leo na somo hili la siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Jehova Shama. Pokea sifa na utukufu Mfalme amani. Bwana, hata ibada itakapoendelea Bwana, tunaomba leo usitupite, ukatuguse Bwana. Kuna mambo mengi ambayo kila mmoja mmoja ambaye yuko mahali hapa anayahitaji kwenye maisha yake. Bwana, kamtimizie ile jambo ambalo analihitaji siku ya leo. Asitoke bure Jehova, kamuongoze, ukagusa kila mmoja mmoja mahali hapa Mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Mungu, pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na utukufu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Mungu, nikiomba na kuamini, amen.